Yes bana, ladies and gentlemen, ni Muksini 77 na hii ni Muksini TV. Familia moja nchini Marekani imejaliwa kupata mtoto wa kiume aliyezaliwa kutokana na kiini tete kilichogandishwa kwa zaidi ya miaka 30 na kuandikisha historia mpya duniani. Lindsay mwenye umri wa miaka 35 na Tim Pierce mwenye umri wa miaka 34 walimpata mtoto wao wa kiume Thaddeus Daniel Pierce siku ya Jumamosi. Pierce aliambia mtandao wa MIT Technology Review kwamba familia yake ilifananisha tukio hilo na kitu kama filamu ya kisayansi hivi. Inaaminika kuwa huo ndio muda mrefu zaidi ambao kiini tete kimewahi kugandishwa kabla ya mimba kutungishwa na hatimaye mtoto kuzaliwa. Rekodi ya awali inashikiliwa na pacha waliozaliwa mwaka 2022 kutokana na kiini tete kilichogandishwa kwa mwaka 1992. Pierce na mpenzi wake walijaribu kupata mtoto kwa takriban miaka 7 bila mafanikio kabla ya kuamua kuasili kiini tete cha Linda Archer mwenye umri wa miaka 62 kilichotengenezwa kutokana na yai lake na manii ya mume wake wa zamani mwaka 1994 na mimba kutungishwa kwa njia ya upandikizaji inayofahamika kwa kimombo IVF. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe on YouTube na kunifollow on TikTok, Facebook, Instagram. Asante.